Kwa majina naitwa Rahim Suleiman Varisanga. Mimi ni mwanachama wa Simba, ninatokea tawi la Simba Platinum Supporters ambalo liko Temeke, lakini pia ni mwanachama wa Simba Jamii Tanzania Enterprises ambao leo tumekuja hapa Ruangwa kwa ajili ya kushuhudia mtanange kati ya Simba na Ruangwa. Kati ya Simba na Namungo. Ziko taarifa ambazo tumezipokea kutoka huko South Africa katika timu ya Kaizer Chiefs kwamba wamefukuza kocha wao. Kwa taarifa zao wanazingizia kwamba kocha hafanyi vizuri kwenye ligi ya nyumbani kule South Africa, lakini ukweli unaonekana lile pira biriani ambalo Simba imewachezea Kaizer Chiefs pale kwa Mkapa, lile ndilo lililomfukuzisha kocha lile. Maana yake wameangalia mpira ambao Simba anaucheza, mpira ambao Simba anakwenda nao, wakalinganisha na timu na mpira ule unaocheza na timu yao, wakaona timu yao ni sifuri kabisa. Ndio maana wamemfukuza. Wanataka timu yao icheze mpira biriani kama ule wa Simba. Ule ni wa Simba peke yake. Ni wa Simba peke yake. Kwa hiyo wamemfukuza kocha, na wakileta mwingine kama mwakani watashiriki, watamfukuza tena, maana ndio litakuwa biriani haswa la ngamia. Kwa hiyo Simba itafukuzisha makocha wengi sana.
Tunakumbuka mara ya kwanza mchezo wa kati ya Simba na El Merreikh, baada ya ule mchezo pale Dar es Salaam, tuliona pia walimfukuza ule kocha.
Naam, kocha wa Al Merrikh alifukuzwa kwa kutokana na biriani la Simba. Kwa hiyo Simba imepeleka kilio sana kwenye timu za Afrika kwa pira lile.
Kwa hiyo tuseme vipi sasa? Yule kocha wa El Merreikh ndio amesajiliwa Yanga?
Tunatarajia kwamba kocha wa Al Merrikh huyu ambaye ndio huyu ambaye Yanga wamemchukua, tunatarajia kwamba tarehe 3 Yanga nao watafukuza, kwa sababu pira itakalochezwa tarehe 3, ndio maana Haji Manara amesema kwamba Yanga tunawaomba wao wachukue point 3, lakini tunawaomba sana walete timu uwanjani. Wao wachukue point 3 lakini walete timu uwanjani. Naam, na kocha ajiandae, maana tulisema asije na mabegi makubwa, aje na kibegi kidogo tu. Maana Dar es Salaam hapakaliki, kwa Mkapa ni pagumu sana, hasa unapokutana na Simba Sports Club.
Shukrani. Unaitwa mzee nani?
Mimi naitwa Mzee Rahim Selemani Varisanga.
Kwa majina naitwa Patrick Mwanakatwe, natokea taasisi ya Simba Jamii Tanzania Enterprise nikiwa kama mwenyekiti. Kile kitendo cha kocha wa Kaizer Chiefs kufukuzwa, sababu mojawapo ni kufungwa na Simba goli 3. Ile swala la kusema kwamba timu ile inafanya vibaya kule sio sababu ya msingi sana, lakini sababu kubwa ni kufungwa na Simba goli 3. Kwamba kwa nini kule wao kwa nini wao kule walimfunga Simba goli 4 afu huku Simba aje wafunge goli 3. Kifupi ni kwamba kule basi hatujui kilichotokea ni nini. Na ndio maana tulikuwa na uhakika sana kwamba watakapokuja hapa tutakuja kuwafunga. Hiyo ni moja ya sababu kubwa sana. Ni moja ya sababu kubwa sana. Simba ndio imesababisha kwa zile goli 3 za walizofungwa.